Katika kuelezea mtazamo wa dunia kulingana na jua umebezi sana kwenye nadharia iliyoanzishwa na mwanasayansi mashuhuri duniani Galilei Galileo. Huyu ndiye mwanzilishi wa nadharia hiyo. Kwanza kabisa turudi nyuma kidogo. Mtazamo wa watu wa zamani ulikuwaje juu ya dunia na jua? Watu wa zamani waliamini kuwa dunia ndiyo muhimili wa ulimwengu wote. Nadharia hii iliungwa mkono na viongozi wa dini, hasa wa kanisa wakati huo. Hawa walitumia nadharia mbili. Nadharia moja ilisema kuwa jua linaonekana kuizunguka dunia kwa kuwa huonekana mara moja kwa siku na halionekani tena, yaani kwao siku ilihesabika mchana pekee, usiku kwao haikuwa siku. Nadharia hii iliungwa mkono na wanasayansi wakati huo akina Ptolemy na wenzake. Nadharia pili ilisema kwamba jua lilionekana mara moja, basi pasina shaka kuwa hutembea, yani moving, au jua lipo kwenye mwendo, yani movement, kwani ni kweli jua huonekana likichomoza mashariki na kuzama magharibi. Hivi jua lipo katika mwendo na dunia imesimama. Kwao jua linaizunguka dunia, kwani huchomoza mashariki na kuzama magharibi. Dunia ilionekana kitovu cha ulimwengu kwa kuwa haitembei. Nadharia hii ilikubalika na wanasayansi wa wakati huo akina Ptolemy na wengine wengi. Hii ni nadharia ambayo unaidadavua huku ukiwa umekaa kwenye kiti. Nadharia hii ilijikita kwenye imani zaidi, ambapo haiegemei kisayansi. Miaka ya kati ndipo kulitokea mapinduzi makubwa. Akina Galilei Galileo wakaja na nadharia inayoonekana mpya na vile vile iliyoshtua na kuutikisa ulimwengu wa imani. Kwa mara kwanza iliweza kueleza kuwa dunia sio kitovu cha ulimwengu na kuwa jua, yani sun, ndiyo kitovu cha ulimwengu, na kila sayari hujizungusha na kulizunguka jua kwa kutumia mizingo, yani orbit zao. Dunia hulizunguka jua. Kwa mfano, ukiwa umepanda gari ikiwa kwenye kasi, miti na vilima vilivyoko umbali fulani huonekana kukimbia kwa kasi kurudi nyuma. Kwa yule ambaye hajui hili, basi afanye research ndogo tu. Ukiwa safarini na gari, ukiwa kwenye mwendo, jaribu kufanya uchunguzi, utaona miti na vilima vinarudi nyuma, wewe ukienda mbele. Jambo la pili ni kwamba dunia hukimbia umbali wa kilomita 29 kwa lisaa. Hili hatuwezi kulifanyia majaribio sababu lina udhaifu wake mkubwa. Jambo la tatu ni majira ya mwaka. Majira ya mwaka yamegawanyika katika vipindi vinne, navyo ni kiangazi, masika, vuli na kipupwe. Haya yote ni matokeo ya dunia kujizungusha katika mhimili wake, ndipo mambo haya hutokea. Mchana na usiku. Dunia isingekuwa inalizunguka jua, basi kusingekuwa na mchana na usiku. Mchana na usiku hutokea kwa kuwa dunia ipo kwenye mwendo, hivyo husababisha sehemu zingine kuwa na usiku na kwingine kuwa mchana. Mfano nchini Korea Kaskazini na Japan, huko Australia na sehemu zingine, kuna baadhi ya maeneo ni usiku na jioni, na sisi huku kwetu mathalani nchini Kenya, Tanzania, Rwanda, hata Zimbabwe, kote huko basi huku ni mchana. Haya ni matokeo ya kujizungusha kwenye mhimili wake, yani orbit yake. Nadharia hizi zimejengwa katika utafiti wa wanasayansi kama vile Kepler na wenzake. Hii nadharia imefanywa uchunguzi zaidi na bado wanaendelea kufanya utafiti zaidi ili kujiridhisha. Nadharia hii ndiyo iliyokubalika kuanzia miaka hiyo ya kati mpaka leo hii inaendelea kutumika. Je, wewe una maoni gani kuhusu dunia na mwezi? Kipi kinamzunguka mwenzake? Basi karibu kwa maoni ndani ya HMG Africa.